Asante sana Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi. Na kwa kifupi, katika habari za kimataifa, timu za ligi kuu ya England zimezidi kuvunja rekodi ya usajili wa ligi hiyo pendwa duniani kwa kutumia kiasi kikubwa cha pesa kufanya usajili kwenye msimu huu mpya wa 2016 2017. Hadi kufikia jana Jumatano mchana, tayari timu 20 zinazoshiriki ligi ya EPL zishatumia zaidi ya paundi bilioni 1 kufanya usajili wa wachezaji hao. Rekodi ya awali ilikuwa ni paundi milioni 870 iliyowekwa msimu uliopita 2015 2016. Usajili uliofanywa jana na timu ya Arsenal wa paundi milioni 52 kuwanunua wachezaji wawili Lucas Perez na mlinzi Shkodran Mustafi ukazifanya timu za ligi kuu ya England zitumie kiasi cha paundi bilioni 1.005 kwenye kufanya usajili wa msimu huu, na kiasi hicho kinaweza kuongezeka muda mchache ujao kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Flora, kama hujui, dirisha la usajili wa England barani Ulaya unafungwa usiku huu, ambapo leo hii ndio siku ya mwisho, na usajili uliokamilika haraka haraka ni mlinda mlango wa timu ya Manchester City anakwenda Serie A kucheza katika timu ya Torino ya Italia, na Chelsea hivi punde imethibitisha kwamba mlinzi wake wa zamani David Luiz anaenda kujiunga na timu hiyo kutoka PSG ya Uholanzi kwa dala ya PSG ya Ufaransa kwa dau la usajili wa paundi milioni 32. Kwa hiyo ile bilioni 1.005 inazidi kuongezeka, lakini vile vile kiungo wa Arsenal Jack Wilshere inasemekana anaenda kujiunga na timu ya FC Bournemouth kwa mkopo wa mwaka mzima, lakini vile vile Balotelli naye anaenda timu ya Nice ya Ufaransa, bado hajakamilisha mpango wake. Kuna wachezaji wengi sana, na sasa hivi nikwambie tu unaweza kupelekwa mpaka.